Okay, it's another beautiful day, another beautiful time. Tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi kupitia channel yako hii pendwa kabisa ya Fetty Media unakwenda kupata hizo habari bila kupata shida yoyote kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Mimi ni nani haswa? Ehe, nishindwe kukaribisha katika channel hii hapa ya Fetty Media kama ni memba mpya ambaye umejoin na sisi. Nikushauri tu uendelee kuwa na sisi and I'm sure you never regret to join with us kwa sababu we are a lot of things we prepared to you, my friend, no matter where you are, kwa sababu tujamlenga mtu special kwamba this one special kwa ajili ya Fetty Media tumpe yeye habari tu. Hapana, this is for everybody who want good news. Ehe, anakuwa anajoin na sisi kitu kama iko hapo, na let me remind you, if you have a friend or anybody ambaye unaona kabisa ana deserve kupata habari moto moto kutoka kwetu, basi cha msingi niendelea kumtumia links hizo kutoka kwetu, ili mradi upate kumtia ile ukapata kumshawishi akapate kuwa memba wa Fetty Media. Mengi makubwa tumekuandalieni kama nilivyokuambia and kama tulivyokuambieni last year kwamba kuna a lot of things this year, and here we are in 2024, the year of fighting, the year of forcing mambo yapate kusonga mbele kabisa. Subscribe to notification Fetty Media, michezo, burudani, siasa, entertainment ndo mahala pake, lakini bila kusahau mikasa, kwa sababu bana mikasa bana, ehe, ndo sometimes hata people tumelelewa katika mikasa mikasa, tuko mtaani, by the end of the time tunajikuta tuko sehemu hii hapa ambayo tuko. Ni mkono wa Mungu umehusika hapo, lakini bila kusahau wale watu ambao walitushika mkono, haijalishi mama, baba au yoyote yule ambao walihusika moja nyingine. Tuko hapa, we are happy because of them and may God bless them kila siku ya maisha ya kwao. Basi leo kama nilivyokuambia kwamba kuna kubwa kuliko ambayo nimekuandalieni, na kubwa lenyewe ni ili hapa ambayo nimekusogezea, linalomuhusu msanii ambaye anazidi kuiwakilisha taifa kwa aina ya muziki ambao anaofanya. Ni muziki ambao unapatikana Tanzania, but hatujautaka kuchukua like official kwamba ni muziki naweza kasema ni unawakilisha Tanzania kutokana na mambo fulani. By the way, ni muziki ambao unafanya vizuri sana kitaa, ni muziki ambao unasikilizwa na watu tofauti tofauti. Huko nyuma ulikuwa ni muziki fulani ulikuwa unaonekana kama ni muziki wa kiuni, but this time around tunaona kabisa ni muziki ambao anaweza kasikiliza profesa, raisi, sijui mkurugenzi, sijui nani nani, anybody anaweza akasikiliza muziki na akawa amepata ujumbe fulani na kumake his days ikawa good kabisa kabisa. So ni vitu ambavyo tunakuwa tunavifurahia kwa moja au nyingine. Ni muziki wa Singeli. Yeah, ni muziki wa Singeli actually, na the person ambaye ninamzungumzia hapa, huwezi kuzungumzia muziki wa Singeli pasi kumzungumzia Sholo Mwamba. Ni mwamba ambaye amepambania sana muziki wa Singeli. Si kwamba yeye tu, but kuna wengine kina Dula na kina, lakini most of them waliokuwa wamepambania ndo hawa kina Sholo Mwamba, Dulla Makabila, lakini bila kumsahau Man Fongo and others generations kazi zinazaliwa kila siku. Lakini kongole kwao hao ambao wamesimamia mpaka Singeli imepata kufika mahala fulani, watu wapata kuitambua na kuona okay, kumbe sio mziki wa kiuni kama zamani tulivyokuwa tunaambiwa, ni mziki fulani hivi mzuri kabisa wenye ujumbe kama miziki mingine. Issue tu kwamba ni the style ambayo wanakuwa wanaitumia iko different kabisa na njia ambazo wanatumia wanamuziki wa Bongo Flava. So let me take you deep kabisa kwenye hii habari hapa. Haijazoeleka sana kwa msanii wa Singeli kutoa ile album officially, kuandaa sijui malaunch album, kuandaa ile special day, sijui special area kwa ajili ya kulaunch album yake, lakini tumeona kwa utofauti mkubwa sana msanii huyu hapa Sholo Mwamba akiwa katika process hizo za kuandaa siku official ya kulaunch album yake. Ataandaa area fulani hivi tulivu kabisa kwa ajili ya kwenda kualika wale watu pale maalum kwa ajili ya kuendelea kusupport mziki wake. Na miongoni mwa watu ambao inasemekana wako katika hiyo au wako katika track tofauti tofauti, ehe, miongoni mwa track amefanya collabo na mtoto wa nyumbani ambapo anapenda kumuita yeye, anakwambia Omboi yupo mule ndani. Omboi ni nani? Ukimwangalia yeye Background yake ni mtoto wa Tandale. So moja kwa moja watu wakaja kuconnect kama Diamond Platnumz, na yeye akaja kukizungumza kama live kabisa kwamba tutarajie kolabo ya kwake yeye pamoja na Sholo Mwamba. So ni kitu kolabo ya kwake Sholo pia Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho amefunguka ndugu yetu huyo Sholo Mwamba, na ni kitu ambacho si kwa mara ya kwanza kwa upande wangu mimi nakisikia kikiongeleka mdomoni kwa Sholo Mwamba, but this time around tupata kumsikia again and again akizungumza hiko, na miongoni mwa watu ambao officially wamepost ni Wasafi TV. So ukizungumzia swala lolote ile ambalo linamhusu Diamond Platnumz, unaweza ukazungumzia ile crew ambayo inakuwa inaunganisha Wasafi. Kama sio Wasafi FM basi Wasafi TV. Ukiona tu wamekiimprove na kupost kitu kile, basi ujue kabisa ni real, hiyo collabo iko on the way kuja. So like a support ambayo anakuwa inaitumia mapema tu kwa ajili ya ku announce jambo lao kwamba oh jamani, be ready anytime from now tuta release album, msanii fulani ata release album, lakini ndani ya album kutakuwa na official track pale ambayo atakuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, la Masimba la Masimba Dangote, msanii ambaye kwa sasa hashikiki, yuko moto, na si yeye tu, lakini pia hata ukizungumzia kizazi chake ambacho amekitengeneza kina Konde Boy, kina Rayvanny, now they are very hot, kwa sababu ukimzungumzia Rayvanny sasa hivi anasaini tu madili makubwa Marekani, Harmonize naye ndio hivyo, mambo mazuri kabisa, umeona eh? Na kina Lavalava, kina Mbosso and all of them wanaendelea kufanya vizuri. So ni mtu fulani ambaye tunaona alikuwa he was really serious kwenye kumanage artist, to be a CEO si kitu kidogo katika masuala haya ambayo tuko kwa sasa. Sasa ikumbuke kwamba WCB kila msanii pale na meneja wake, ila Diamond anasimama kama anajiuliza, afu wasanii wanazidi kuwa wanafanya vizuri kabisa. Basi kwa leo nilikuwa nimekudondoshia hayo mpenzi wangu, mfuatiliaji wangu wa Fetty Media. Nakupenda sana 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 sana, na niendelee kukukumbusha kusubscribe na kuturn on notification kwa wale ambayo kasema ngoja nisikize hii habari kwanza mpaka mwisho and then nitaangalia kama nitasubscribe au not. So this is your time now to subscribing and turn on notification. Hopefully umepokea habari hii kwa mikono miwili and you enjoyed it. So ni kitu ambacho nilikuwa nimekitamani kije kutokea kwa upande wako, sababu tuko na nia hiyo ya kukubalisha, kukufurahisha na kukupa some tips kutoka kwetu. Umeona eh? Basi ndo haya ambayo nimekuwa nilikusogea siku ya leo. Fetty Media tunadili na swala la michezo, burudani, mambo fulani hivi amazing unique things tunakutana navyo hapa Fetty Media. Ndio kama hivi tunakuwa tunapeana hata zile tips hapa na pale, ushauri na nini, vyote unavikuta kwa Fetty Media. Ni kitu ambacho ni unique, huwezi kukuta katika media nyingine unakaa kwanza sisi kuleta like advice na nini hapa, lakini sisi we decide to entertain you, lakini vile vile but the same time tunakuwa tuna kushauri moja mbili tatu. Thank.